Yake kwa ufupi.
Wanatumia lugha ya mkato.
Kwa hiyo unajua kujieleza tu si kama unaandika ufahamu, unatumia maneno machache sana kueleza mashairi.
Aha. Ndio kutumia lugha ya mkato.
Lugha ya mkato, unaona kuna kufupisha hapo hivyo.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo lugha ya mkato ni lugha ambayo imefupishwa.
Imefupishwa.
Mhm.
Shairi inaweza kuzungumzia vitu zaidi ya milioni 1, lakini kwa beti tu angalau kama nne hivi utakuta kwamba nitakuwa nimekamilisha kuzungumzia vitu kama hivyo.
Mhm. Mhm.
Na kwa hivyo kuna aina mbili ya mashairi.
Ya shairi. Mhm.
Kuna shairi huru na shairi aina la arudhi.
Mhm.
Arudhi ni shairi ambalo hufuata kanuni ya utunzi wa mashairi, lakini shairi huru pia halifuati kanuni wala sheria.
Aha. Mhm.
Shairi tu ambalo linazungumzia tu, hata wewe hivi waweza tunga tu hapa shairi ikawa bila kuzingatia vina, mizani.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo
Cha muhimu ni kwamba nimetunga shairi.
bora ujumbe ufike, hiyo ni shairi huru.
Aha. Mhm.
Na vile vile kuna aina mbalimbali ya mashairi.
Mhm.
Kuna tathmina.
Mhm.
Tathmina ni shairi lenye mshororo mmoja.
Mhm.
Mshororo mmoja. Kwa mfano,
Mhm.
umeondoka Chebukati, Mola akulaze pema.
Mhm.
Sasa ukuje huo ndio huo ni mshororo mmoja, beti ya kwanza.
Aha. Uje ubeti wa pili.
Beti mwingine utasema Mola akupokee, kwa hakika umeondoka.
Aha.
Hivyo hivyo tu mshororo mmoja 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 mmoja. Shairi aina hiyo tunaita tathmina.
Aha. Mhm.
Kisha tuna tathnia.
Mhm.
Hili ni shairi la mishororo miwili.
Aha.
Kila ubeti una mishororo miwili, kila ubeti mishororo miwili.
Mhm.
Alafu kuna tathlita. Tathlita ni shairi la mishororo mitatu katika kila ubeti.
Aha. Tathlita.
Tathlita ni shairi la mishororo mitatu katika kila.
Mhm. Ubeti. Mhm.
Kisha kuna tarbia. Tarbia ni shairi la mishororo minne katika kila ubeti.
Mhm.
Wengine hupenda sana kutunga tarbia.
Mhm.
Tarbia mishororo minne katika kila ubeti. Hata watunzi wengi sana hupenda kutunga shairi aina ya tarbia.
Mhm. Mhm.
Pia kuna tahmisa.
Mhm.
Tahmisa ni shairi la mishororo mitano katika kila ubeti, tunaita tahmisa.
Mhm. Mhm.
Alafu kisha tasbisa ni shairi la mishororo sita katika kila, tunaita tasbisa.
Mhm. Ubeti. Mhm.
Na hatimaye kuna tahmisa, ni shairi la mishororo 10 katika kila ubeti.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo natumai hapo msikilizaji au mwanafunzi au yule anayetaka kujifunza ushairi angalau ataelewa kitu hapo.
Mhm.
Asije akachanganya oh, shairi hivi ni gani ni gani.
Na pia kama watakuwa swali bado wanaweza kutuma swali lao kwa 0768 5194 27. Tumejifunza kuhusiana na shairi ni nini, na hata umetupa aina zake. Umesema zipo.
Kuna tathlita, kuna tathnia, kuna tahmisa, tarbia, tasbisa.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tukasema tathmina ni shairi la mshororo mmoja, tathnia ni shairi la mishororo miwili, tathlita mishororo mitatu, tarbia mishororo minne, tahmisa mishororo mitano, tasbisa mishororo sita, kisha tahmisa mishororo 10.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo msikilizaji asije akajichanganya hapo hivyo. Na kisha tunaangazia bahari ya mashairi.
Mhm.
Ama labda kabla hatujaangazia bahari, tuangazie istilahi za mashairi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna istilahi mbalimbali ambazo hutumika katika mashairi kama vile mistari.
Mhm. Mhm.
Mistari huku ni kufupisha maneno katika mashairi, kufupisha maneno katika
Mhm. Mhm.